Katika moja ya taarifa ya kushtukiza sana ni taarifa ambayo inahusiana na kile ambacho kinasemekana kwamba Wema Sepetu kwa upande wake mambo yameshaanza kwenda fresh, yani kiasi kwamba tayari bwana tumbo lake lishapokea kitu. Sasa kama utakuwa unakumbuka vizuri, niliwaletea ile video ambayo ilikuwa mamake na Kanumba alikuwa anaongea nini ambacho kilipelekea Wema Sepetu akashindwa kuzaa baada ya kuitoa ile mimba ambayo Kanumba alikuwaga amemwambia kwamba aweze kuilea kwa sababu mama yake yuko na anaishi na ataitunza hiyo mimba. Bila shaka kwa wale ambao wananifuatiliaga hapa YouTube, basi hapa kwenye channel yetu ya Bongo Vibe utakuwa unaikumbuka ile video ambayo niliweza kuwaletea. So in case ulikosa ile video, iko hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. So point ya msingi ukipitia hapa kwenye channel yetu hapo utaweza kuiona, lakini leo nina good news juu ya kile ambacho inasemekana Wema Sepetu hatimaye mambo yameanza kumwendea vizuri baada ya kufanya jambo moja tu ndilo ambalo limeweza kumfikisha mpaka mwisho siku akafanikisha ili swala la kuepukana na masimango pamoja na kusemwa sana na watu wengi ambao kiufupi nadhani alikuwa ameanza kuathirika psychologically. So join na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote. Lakini point msingi kama kawaida, mimi naomba nikukumbushe kama ulikuwa bado hauja subscribe, ndio wakati wako sasa hivi. Onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama kawaida tunakumbuka vizuri, kwa ajili ya video iliyopita nilikwambia kwamba mamake na Kanumba alifunguka ukweli wote juu ya kwamba kilichomfelisha Wema Sepetu ni baada ya yeye kuweza kutoa mimba ambayo Kanumba alimwambiaga asitoe, na kauli moja ambayo Kanumba aliweza kuisema kipindi kile, alimwambiaga kwamba hautokuja kuzaa tena unless ukiendelea kukaa na mimi, yani labda tu ukiendelea kukaa na mimi, hapo ndipo ambapo utaweza kufanikisha hilo swala la wewe kuweza kuzaa. Sasa hii ilikuwa ni kama vile laana fulani hivi ambayo ilimuingia kweli kweli Wema Sepetu, na ndio ikawa mwanzo na mwisho kwa Wema Sepetu kuweza kubeba mimba, na mpaka leo hii tulikuwa tunashuhudia matusi yalikuwa mengi sana, wengine wakimuita mgumba wa taifa, wengine wakimuita tasa wa taifa, maneno mengi, matusi mengi sana Wema Sepetu aliyavumilia kiasi cha kwamba ikafikia hatua mpaka ikabidi tu ajitetee kwamba nishazoea, naona kila kitu kiko vizuri tu, hata mtukane sawa, haina shida, kwa sababu aliona no way out, anaweza akakwepana na haya matusi ambayo watu walikuwa wanamtukana. So juzi kati hapa tumeona taarifa ya Maimartha akiwa anazungumza kwamba Wema sasa hivi anatemea kwenye vikopo. Alikuwa anasema sana kiasi kwamba watu walichukulia poa, lakini this time picha zimeanza kutrend pia. Tumeona kwamba Wema Sepetu ikionekana tumbo lake linaonekana sio haba. Kumbuka alikuwa amefunga safari na kutoka Tanzania kuelekea zake huko nchi za wenzetu kwa ajili ya kwenda kuangalia kama kuna uwezekano pengine anaweza akajaribu last chance ili kuhakikisha kwamba anapata majibu ama anapata njia ya kuweza kumhakikishia ama kumfanya yeye aweze kubeba ujauzito. So finally picha zimesambaa kuonyesha kwamba kumbe Wema Sepetu bwana, mambo yamekuwa mambo mazuri na kiasi kwamba sasa hivi yuko na tumbo lake linadhihirisha kwamba ni mjamzito. Sasa huenda ikawa ina ukweli wa 50%, lakini pia inaweza ikawa sio ukweli kwa 50% kwa sababu tunaelewa anaweza akawa anajaribu tu kutengeneza mazingira ya kupata relief, yani nafuu ya kile ambacho wamekuwa wakiandamwa sana na watu wengi sana. Lakini kama ni kweli, bila shaka ni taarifa njema kwa upande wake. Vipi kama sio kweli? Yote kwa yote muda utaongea, kwa sababu muda ndio majibu sahihi ya kile ambacho watu wengi wanakitafakari kwa sasa hivi. So comment yako nipe, nadhani inaweza kaa kweli Wema Sepetu anaweza kaa amepata hiki ambacho tunakiona kina trend, au inaweza kaa ni rumors tu ambazo zinajaribu kusambaa ili mwisho wa siku kupunguza makali ya wale ambao walikuwa wanamwandama sana Wema kuhusiana na hali yake alionao. Comment yako nipi kuhusiana na hiki? Mzee, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata video zinazofuata, lakini pia niachie maoni yako hapo chini, tukomentisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.